Leo nimewaletea mambo mazuri sana. Kuna msanii ambaye tutazungumza naye na kupiga naye stori mbili tatu. Vipi, mambo ni aje?
Mambo tambalale.
Watanzania wanatamani kukujua au watazamaji wa Asili TV wanatamani kukufahamu vizuri kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Kasisi Gumlasenga.
Hilo jina unalitumia kwenye sanaa ama
Hili ni jina nalitumia kwenye sanaa na mpaka nyumbani kwangu naitwa Kasisi.
vipi? Unapata changamoto gani katika tamthilia hii ya Msukule?
Kwa kweli tamthilia ya Msukule ni tamthilia pendwa sana, imeshika hatamu dunia nzima, wanapenda wamwangalie Kasisi. Katika changamoto nazokumbana nazo kutokana na uhusika naoshiriki kwenye tamthilia hii. Uhusika wangu mimi ni mchawi sugu. Sasa napata shida kwa wale wachawi original, wananifuata usiku, wanataka turuke wote, lakini mimi kumbe naruka mchana. Naambia jamani, mimi nafundisha, naelimisha, naburudisha kwa kupitia sanaa. Gumlasenga huyo.
Kwa hiyo wewe sio mchawi kabisa.
Hapana, hata kwetu hatuna asili ya uchawi. Ukoo wangu wote ni watu wa dini sana.
Mbona kwenye tamthilia hii ya Msukule yani unaonekana kabisa yani kwamba wewe ni mchawi yani?
Ndo maana ya sanaa na ndo maana ya msanii. Sanaa ni umbo lililosanifiwa na likasanifika. Kwa hiyo nasanifu sawa sawa na matendo yao, ndo maana wananichukia wachawi original.
Jamani, watazamaji wa Asili TV, nadhani tumemsikia vizuri mzee Kasisi. Je, yani kwa uhalisia ule ambao umeubeba wewe kwenye tamthilia hii ya Msukule, watu ambao wanakuzunguka nyumbani kwako ambapo unaishi na majirani zako, yani wanakuchukuliaje wewe kama msanii wa Msukule?
Wasee wananichukulia vizuri kwa kuwa wanajua Kasisi ni mpenda watu, napenda sana dini na sali sana. Kwa hiyo wanajua tu Kasisi anafundisha. Jamani, Msukule imefundisha sana dunia nzima na mashabiki wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Karibuni sana.
Kweli. Vipi sanaa wewe umeanza mwaka gani?
Kwa kweli sanaa mimi kama nimekuwa nayo tu. Nimeanza sarakasi, nikaja ngongoti, nimekuja uigizaji. Nafikiri hata Nelson Mandela nilimpokea mimi uwanja wa Jamhuri na ngongoti juu, nikapata zawadi kubwa sana. Enzi hizo wakikuzawadia kiatu cha Adidas, basi ujue wewe mtoto wa bosi.
Kwa hiyo mzee Kasisi, we ni mkongwe katika sanaa au ni mzoefu wa muda mrefu katika hii sanaa?
Ya, mimi ni mzoefu katika sanaa na ndo maana nabeba uhusika sawa sawa. Kila sekta utakaye nisimamisha basi nasimama kama ilivyo.
Watazamaji wa Asili TV wanatamani kujua tangu umeanza sanaa mpaka hapo ulipofikia, umepata mafanikio gani kwenye sanaa ambayo inakufanya mpaka leo hii unaendelea, yani unaendelea kuifanya? Umepata faida gani hasa ambayo wewe inakufanya yani unaendelea na kuendelea na kuendelea kuipenda sanaa na kubeba uhalisia na uhusika kabisa kwenye kazi yako?
Kwanza niseme tu najipa hongera mwenyewe na watu wengine wanaonisikia hapa watanipa hongera. Mafanikio ya sanaa yangu mimi ni kuongeza uwanda wa mandugu, majamaa, marafiki. Nimekuwa na marafiki wengi sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Hata leo nitoke hapa nikaonekana niko mji wa Kongo, wakiniona tu Kasisi huyo, siwezi kulala na njaa. Kikubwa faida ya sanaa ndo hiyo, mambo mengine urembo.
Watazamaji wa Asili TV Online, nadhani tumemsikia kabisa mzee Kasisi akizungumza na mashabiki zake.
Yaani mashabiki wanatamani yani wakujue zaidi zaidi na zaidi.
Wanijue. Haya.
Unaweza kuwapatia namba zako za simu au unaweza kuambia unatumia mitandao gani ya kijamii ili waweze kukufuatilia.
Kwa namba ya simu natumia Halotel ni 0618 18 18 58, 0618 18 18 58. Namba yangu ya WhatsApp ni 0782 45 71 09, 0785 42 71 09, 0785 42 71 09, namba ya WhatsApp hiyo unanipata.
Watazamaji wa Asili TV Online, Mzee Kasisi ameweza kutoa namba zake za mawasiliano, lakini hizo namba zimetolewa kwa ajili moja tu, kwa ajili ya issue za kazi na sio mambo mengine. Na pia tungependa Mzee Kasisi, yani unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube, Instagram na mitandao mingine, unawaambia nini?
Yoyote atakayenihitaji kwenye kazi yake basi ataniita kwa kupitia namba hiyo ya 0618 18 18 58. Napatikanika hata usiku wa giza, anicheki kwa kupitia namba hiyo, basi tutaongea, tunawasiliana, tunapambana na kazi. Mimi niseme tu nawapenda sana, karibu sana mashabiki zangu.
Watazamaji wa Asili TV Online, tumemsikia mzee wetu hapa Kasisi Gumlasenga akizungumza na nyinyi mashabiki zake, lakini pia mashabiki wanatamani, yani wanatamani kweli kweli vile yale mambo yako yale ambayo unacheza, yani uhalisia wako ambao umeucheza kwenye tamthilia hii ya Msukule, yani wanatamani wape japo kidogo tu, yani wasikie.
Wanataka wajue, walai kama mtu atasubutu kunichezea mwaka hawezi kutoboa, ninamaliza. Ndo kazi yangu hiyo.
Ah, isee, we kweli mzee kiboko. Hey, unatisha.
Natisha kama njaa.
Basi kama mlivyoona mashabiki zetu, tumeweza kuzungumza na mzee wetu ambaye anashiriki katika tamthilia hii ya Msukule. Tumeweza kuzungumza naye mambo mengi mengi mengi, na watazamaji mmeweza kujua vitu vingi vingi kuhusu mzee Kasisi Gumlasenga. Basi mimi mtangazaji wenu wa Asili TV naitwa Violet Charles Pascali, ila nyuma ya kamera yupo mzee wangu pale Mr. Hassani Ndunda. Nawapenda wote. Bye bye. La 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 la.
Yeah.